Haya ni ya kustaajabisha kwa sababu imekuwa ndo mara ya kwanza kwa Mama Dangote kuweza kuzungumzia mahusiano ya Diamond Platnumz. Mama Dangote ameonekanika kukubali ama kumkubali sana Tanasha Donna kuliko maex pamoja na wapenzi wote ambao Diamond Platnumz amewahi kudate nao, na hii ni baada ya kufanyiwa exclusive interview na kuweza kuuliza swali kuhusiana na wapenzi wa Diamond Platnumz pamoja na wanawake ambao Diamond Platnumz ameweza kuzaa nao, ni yupi ambaye binafsi anamkubali na kumuona ni anafaa kuwa mke wa Diamond Platnumz. Sasa Mama Dangote swali hili alijibu bila kuweka kigugumizi chochote. Alidai kwamba Tanasha ndio mwanamke ambaye kusema ukweli amekuwa akimkubali na anampenda sana, na hii imesababishwa pia na hata kwa care yake ya Tanasha, kwa sababu Tanasha amekuwa akimkea sana Mama Dangote. Tumeona hata kwenye sherehe zake za siku za kuzaliwa, lakini hata siku za kawaida ambazo sio za sherehe, lakini Tanasha akitua tu TZA, ikimaanisha hapa 255 Tanzania, huaga hakosi bwana kabaasha ama kazawadi fulani ambako anamletea mama mkwe wake Mama Dangote. Tumeona mara hii Tanasha ameweza kutua nyumbani kwa Diamond Platnumz. Kwa sasa hivi tunavyozungumza, Tanasha yupo nchini Tanzania, amekuja kama kutembea na kula good time kwa muda kama wa wiki 2, ambapo muda wote huo atakuwa pamoja na Diamond Platnumz pamoja na mtoto wao Naseeb Junior, wakiweza kuenjoy na kula mabata ya hapa na pale. Sasa Mama Dangote ameonekanika kama kawaida amepokea boksi lenye rangi nyekundu ya zawadi kutoka kwa Tanasha Donna, na boksi hilo alipolifungua Mama Dangote aliweza kukutana na cheni ya madini ya ice yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 30 za Kitanzania ambayo Tanasha ameweza kuiwekeza na kumpa mama mkwe wake Mama Dangote. Hii ndiyo sababu ambayo inamfanya Mama Dangote kila siku azidi kumappreciate, kumkubali na kumpenda sana mkwe wake Tanasha, kwa sababu ameona akimthamini sana na kumkumbuka licha ya kuwa hakuwahi kuishi naye muda mrefu sana, tofauti na wakwe zake, nikimaanisha ama wapenzi wa Diamond wengine ambao wamekuwa akiishi nao vizuri bila kinyongo chochote. Hivyo basi Mama Dangote hili ndio linamfanya kila siku azidi kumwona Tanasha ni wa pekee na ana roho ya kipekee yake sana, tofauti na maex wengine. Ingawa alishawahi kuulizwa kuhusiana na Zuchu, alisema kwamba yeye anaona ni kawaida na ikitokea kama kuolewa basi itakuwa ni riziki imefika na ni muda wao wenyewe waoane, yeye aweza kachagua. Lakini sasa kwa Tanasha ameonekanika akiongea kwa hisia zote na kumkubali sana Tanasha Donna, na ikiwezekana ametaka amwambie mtoto wake Nasibu aweze kufanya mchakato arudiane na Tanasha, lakini hata kumuoa ikiwezekana, kwa sababu Tanasha ni mwanamke ambaye anajiheshimu na anaheshimu familia na kuipenda sana, sio tu Mama Dangote bali Tanasha huaga anafanya surprise hata kwa wifi yake Esma Platnumz pamoja na watoto wake kwa ujumla. Na hii imekuwa kama ni kawaida kwake sana Tanasha ukilinganisha na wanawake wengine ambao Diamond Platnumz amewahi kudate nao. Sasa tu habari kama hii na nyinginezo ambazo zinazidi kutrendi utazipata hapa hapa kwenye channel yako Mashamsham TV. Cha kufanya tu wewe usisahau kugusa neno jekundu hapo chini lililoandikwa subscribe. Lakini kwa kufanya hivyo pia utajihakikishia kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata updates na taarifa kali kama hizi. Mimi niseme tu comment yako ni ipi, na unaweza ukatoa comment yako hapo chini kwa kuweza kuhusianisha bwana katika haya ambayo yanasemwa ama kusemekana na Mama Dangote ni ya kweli ama Mama Dangote anajaribu kama kujikosha kwa namna moja ama nyingine kuweza kumweka mkwe wake awe anamchukulia vizuri sana au asiwe anamchukia, muone kama anachokifanya anakiappreciate, lakini nyuma ya kapeti inaweza kana akawa anavyovifanya yeye asivielewe wala nini, sababu tunaelewa wakwe walivyo. Sasa hiyo ni kazi kwako kama mshabiki. Mimi niseme tu.